Father, we thank you. We give you glory. You are able. You are everlasting Father. As we going to share your word according to the marriage, Father, we pray for your privilege to be with us because you are God. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our viewers who are watching us through YouTube, we are known as the New Hope Life Mission Church. We are located here in Lakisama, the country known as Kenya, and we want to give you our views concerning our marriage, because it's the place where devil came and kicked out the marriages. Then you see there were so many backsliding spirit. And that is why we are here today, so that we may share together, so that we may see that there is a comfort in our marriage. So our viewers want to welcome you. I'm Pastor Eric. This is our chair lady, Ikilai, Pastor Nelly, Solomon, Pastor Alfred, our secretary Sharon, Prexitis, then Sarah. So we want to thank you, all of us. Then we want to welcome you for this conversation. May God bless you. Amen. So wasikilizaji, tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya kongamano hii tunapoenda kuanza kuzungumza mambo ya ndoa, sababu mara mingi tumeona watu wengi wanakimbilia kanisani, lakini unaona pastor akihubiri, mtu hana amani, mtu anaingia kanisani, roho imejikunja, mtu anaenda kanisani, lakini mahali ametoka, namaanisha kwa nyumba, hatoki na uzuri, wamekosana, hata wengine wamekawana vitanda, vitu kama hizo. Tumeona challenge katika familia, na nataka tuzungumuze Mungu alipomuumba mwanadamu, ha? Aliumba mtu mwanadamu akiwa mnyofu, lakini hizi vitu zote zimetoka. Nataka tuchangie, sababu unaweza kuwa pale nyumbani unapitia changamoto, hata wengine wanataka kujiua, lakini kabla ufanye hivyo, tupatie nafasi kwanza tukuongeleshe, na tunapokuongelesha nafikiri hii ujumbe itaweza kusaidia. So nataka kukaribisha Pastor Nelly atusomee mstari moja tu, kitabu cha Mwanzo 1:27 ambayo 27 na 28.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitishe, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai ukiendacho juu ya nchi.
Kwa hivyo Pastor Nelly wanasema Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Ndio.
Alafu mstari wa 28 akasema muende msaane.
Akasema tuzaane.
Na mbona siku hizi watu wanatumia, wanapata mtu amezaa mtoto mmoja, mwingine anazaa watoto wawili, alafu anatumia tembe. Mtu kama huyo unaweza msaidia namna gani?
Mtu kama huyo naweza mueleza kuhusu neno la Mungu. Juu watu wengi wanasema, wanaanza kupatia excuse juu ya maisha. Mtu anakuambia maisha yamekuwa mazito, ndiposa niko na mtoto mmoja. So anakuambia tunaenda kulingana na hali ya vile kunaenda. So ningewahimiza kwamba wakati wa mwanzo Mungu alisema twendeni mkazaane. So lazima tuenende kulingana na mpango wa Mungu.
Kwa hivyo watu wasaane.
Watu wazaane.
Sababu mimi nikisaliwa nilikuwa naona mtu mmoja ako na watoto kama 24, wengine 20, lakini siku hizi watu wako na mtoto mmoja, wawili. Wanaweza sema namna gani?
Tunaweza sema kwamba tunaenda kulingana na currency ya sasa hivi. Juu wakati wa kitambo haufanani na wakati wa leo. Kwa maana kumetokea mambo mengi ambao sio kama kale. So tunaenda na kama dijitali vile wanaenda.
So wasikilizaji, Pastor Neil ameweza kusema kulingana na mstari wa 28 ya kwamba tunaenda na vile mambo iko. Na mimi naweza fikiri kwamba mashamba ndio inaleta shida. Pastor Alfred, unaweza ambiaje msikilizaji? Sababu Biblia inasema Mungu alimuumba mwanamume na akamuumba mwanamke. Inamaanisha wache wawe kitu kimoja. Na wanapokuwa kitu kimoja, Biblia inasema wasaane. Ama waujaze ulimwengu. Kujaza ulimwengu inamaanisha wawe na watoto. Unasemaje?
Msikilizaji, mtazamaji, na kuambia namna hii siku ya leo nakupa hii mada uweze kuelewa vizuri. Tunazungumzia juu ya ndoa.
Na tunaona ndoa nyingi ziko na changamoto, lakini wakati huu nataka nikuhimize, Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu wa kiume na wa kike. Licha alipomuumba yule mwanadamu, aliweza weka yule mwanadamu aweze kusaidiana, mke asaidie mume na mume asaidie mke. Hii ambayo tunaona ya kwamba hao watoto ambayo Mungu wameweza kuzaliwa, tunaambiwa ya kwamba tuliitwa tuweze kuzaana tujaze ulimwengu. Ni kweli, kwa sababu hawa watoto tuseme ni matunda kutoka kwa Mungu. Na unapoona mtu anasema ya kwamba anaenda kufanya family planning, huyo mtu ni kupuuza yale ambayo ni matunda ya Mungu. Mungu mwenyewe anajua na anaelewa wewe ni nani. Anajua vizuri wakati ambapo anakuambia vizuri, muende mzaane. Alijua ya kwamba hauna shamba, alijua ya kwamba hauna ploti, alijua ya kwamba hauna hata kitu ambacho utampea, lakini akakwambia muende mzaane ili mjaze dunia. Kwa nini wewe upimie Mungu na Mungu mwenyewe anataka uweze kuzaa ujaze dunia?
Asante Pastor kwa ajili ya hiyo himizo. Kwa hivyo msikilizaji, unapokuwa nyumbani, Biblia inazungumza wazi, mwanamume na mwanamke Mungu aliwaumba, hakuwaumba tu wakae kaa pale kama picha, wawe kitu kimoja, na wanapokuja pamoja waujaze ulimwengu. Nataka kushukuru sana wanaume wa India. Sababu ukienda India population iko very high. Pia unapoenda China, China iko na population iko very high. Kwa hivyo inamaanisha wanafuata Biblia.
Yeah.
Nataka kupatia sister yangu akaweze pia kuchangia kwa ajili ya kuja pamoja na kuujaza ulimwengu. Karibu.
Basi wasikilizaji, kulingana na mimi ninasema hivi, Mungu alivyomuumba mwanadamu alisema tuwe katika ulimwengu huu na tuzaane. Sasa kulingana na hapo hivyo, Mungu alijua ya kwamba hauna mali, lakini alisema tuzaane. Hiyo inamaanisha unapowazaa wale watoto, Mungu mwenyewe atakuja kushughulikia. Haijalishi hauna chakula ambacho utawapea wale watoto, lakini Mungu mwenyewe atakupea kile chakula ambacho watoto watakula. Kwa sababu Mungu akikupea watoto 10, anajua hao watoto 10, wakati alikuwa anakupea mmoja kwa mmoja, alikuwa amepangia kila mtoto mahitaji yake, amepangia hao watoto venye watasurvive, venye watasoma. Ni Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu anasema kila kitu, chukua mizigo yako yote ukampee. Sasa wakati unaona hauwezi kuwashughulikia hao watoto, ambia Mungu, na unapomwambia atakushughulikia ye mwenyewe, utaona unawalinda hao watoto vizuri. Sasa mimi nawahimiza ya kwamba tuenende kulingana na Mungu alivyosema. Tusianze sisi kutumia family planning na Mungu mwenyewe amesema tuwazae. Aliposema anajua na atatenda kulingana na venye alisema.
Kwa hivyo wasikilizaji, tunawashukuru. Na labda unaweza uliza hii kikundi inaweza kipata namna gani? Tuko na namba ya simu ambayo nataka tuipeane ni 07
29345333.
Tuko na namba ya simu ni 07
29345333.
Kwa hivyo ukiwa na tatizo katika ndoa ama unapitia changamoto, tafadhali tupigie simu, na ndio maana tuko hapa na utaweza kuelekezwa. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Mungu alimuumba mwanamume na akaweza kumuumba mwanamke, kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu na akasema endeni na mkaijaze ulimwengu. Kwa hivyo ukiwa nyumbani, tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameweza kutupa. Nataka tusome mstari moja, kitabu cha Waebrania, Pastor Nelly, Waebrania 13 mstari wa 4, ambayo Biblia inasema wazi, unapomkuja pamoja wasikilizaji, Biblia inasema tukalinde ndoa zetu, tusichafue ndoa, kwa sababu tumeona mara mingi watu wameingia kwa ndoa, Wakaona ni kitu kama mchezo, ni kama tu mchezaji. Wakati wewe unacheza namba 5, namba 4, wakati umeshikilia hiyo namba, unapata mtu amelala ama mtu anacheza na mpira na imagine anapoteza muda. So Biblia pia inazungumza kwa ajili ya ndoa ya kwamba unapoingia katika ndoa, basi heshimu ndoa yako. Heshimu mume, naye mume heshimu mke wako. Inasema nini Waebrania 13 mstari wa 4?
Tunasoma kwa uwezo wa Bwana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu hatawahukumu adhabu.
Kwa hivyo basi unamaanisha mnapoingia katika ndoa, hiyo ndoa iheshimike.
Lazima iheshimike.
Kwa hivyo mume akiheshimu mke, mke aheshimu mume, hiyo ndoa itakuwa mzuri.
Hiyo ndoa mume akiheshimu, kwanza lazima uheshimu mwili wako. Ndiposa uheshimu pia mwili wa, na mwili mume aheshimu mwili wake. That's why God amesema nyinyi ni kitu kimoja. Yamaanisha kwamba haifai mtoke nje. Amesema malazi yaheshimike. Hiyo malazi ambayo unalalia usije ukalete mwenzako pale ama mwingine from outside. Maana hapo ndio maana Biblia inasema lazima malazi yaheshimike sana.
Kwa hivyo tunaona Pastor, Mungu aliumba ndoa ikiwa mzuri.
Ndiyo.
Lakini wanadamu ndio waliingia
Lakini wanadamu wameingia, wameleta usharati, wameleta uzinzi na tamaa.
mambo mingi, tamaa
Hiyo ndio imefanya ndoa hata inavunjika kwa ajili ya hizo mambo.
Kwa hivyo msikilizaji, unaona Mungu aliumba ndoa ikiwa mzuri. Lakini sisi wanadamu kwa sababu ya tamaa ya pesa na kutotosheka kimwili, ndio unaona sasa mavazi, Biblia inasema tulinde mavazi yetu iwe safi. Sara, unaweza semaje msikilizaji akiwa nyumbani, ule ambaye ndoa yake haiheshimu na malazi yake ni chafu?
Mi naweza tu kuelimisha wale wananisikiza kwa saa hii. Malazi imesemekana lazima malazi tuilinde. Usilete mtu mwingine kutoka nje. Hiyo inamaanisha usitembee nje, unadanganya mume uko kwa nyumba na mume akitoka we umetoka. Hiyo sio ndoa. Hiyo ni urafiki ambapo Mungu akubaliani na hiyo. Mungu anapokupea mume, ujue hiyo ndio mbavu yako. Unapoona kosa unaenda chini ya magoti yako na kumuuliza Mungu apate kukupea kibali ya kuishi na huyo mume. Kwa sababu unapounganishwa ndoa unasema utaacha wazazi wangu kwenda kutengeneza nyumba yangu, ambapo sasa hapo ni wewe na mume wako. Unapoona jambo ongea na mume wako, muulizane, msameane. Na bila Mungu hiyo sio ndoa. Yenye nitawaomba tu ni kuenda kwa magoti na kumjua Mungu. Mungu ndio kila kitu. Ni hayo tu.
Mungu akubariki sana Sara kwa ajili ya hayo. Kwa hivyo msikilizaji, tunaona ya kwamba tulinde ndoa zetu na tuwe waaminifu, na unapofanya hivyo ndoa itakuwa mzuri. Nataka tuweze kupatia kipaza sauti ndugu yetu Solomon pia akaweze kuchangia kwa ajili ya kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4 ambayo inasema tuheshimu ndoa zetu. Tunapoheshimu ndoa zetu na malazi yetu itakuwa ikiwa safi, basi itakuwa na ndoa ambayo iko na mzuri, ndoa ambayo iko na baraka. Kwa hivyo ndugu yetu, nasemaje?
Mimi nitahimiza tu msikilizaji ambaye anasikia kwa saa hii ya kwamba ndoa, vile tumesikia Biblia ikisema kitabu cha Waebrania 13 imesema vizuri sana tuheshimu ndoa. Na kuheshimu ndoa ni wewe mwanaume hapo ndani ya nyumba lako na bibi yako. Ukitaka kuheshimu ndoa mzuri, mkae kwa kuaminiana, muwe kitu kimoja kwa hiyo nyumba yenu. Mwanaume unapotoka nje kwenda kufanya yale mambo ambayo haistahili huko nje na urudi kwako, hautaona mwanamke kwa nyumba kuwa kama bibi, kwa sababu penye umetoka huko nje nadhani umefurahi kule nje. Hata mwanamke vile vile unapotoka nje kwenda kufanya huko nje ambayo haistahili kurudi kwako, hautaona kama mume wako kuwa mume. So inafaa mkae pamoja, ndoa yenu muilinde na muheshimiane. Uamini mke wako, nawe mume pia uaminiwe. Nadhani na hayo tu. Mungu awabariki.
Mungu akubariki ndugu yetu kwa ajili hayo mawasiliano mazuri. Tunaposoma kitabu cha First Corinthians, Paulo alipoingia katika nchi ya Korintho akapata kuna watu wengi sana wamedivorce. Nafikiri Pastor Alfred walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya mavazi na tamaa. Wacha tusikize msikilizaji, kitabu cha Wakorintho 7 mstari wa 13. Wengi walikuwa walevi, Unaweza pata ya kwamba wewe mama umesimama mzuri na bwana yako kumbe ni mlevi. Sasa na kila wakati unasema mimi sitaki mlevi, eh? Mimi sitaki huyu mtu. Ama unaweza kuwa umeoleka mama, kumbe mume wako naye ni mchawi. Sasa inafika wakati ndio unagundua, oh, kumbe bwana yangu anakimbianga usiku. Sasa Biblia inasema mnapokuja pamoja, umeanza ndoa, wasikilizaji, kwa ndoa hakuna kurudi nyuma. Wewe ambaye umeanza hiyo safari katika ndoa, wacha tusikie vile Paulo anasema kitabu cha 1 Corinthians 7:13.
Nasoma: na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mmewe.
Kwa hivyo pastor, unamaanisha unaweza kuwa wewe ni mama unaenda kanisani na bwana yako aende kanisani.
Ndiyo.
Kwa hivyo usije ukasema mimi sitaki kuoleka na mtu ambaye haendi kanisani. Kwa hiyo Biblia inakataza.
Biblia inakataza. So yafaa tukae na wale waume zetu licha kama wameokoka ama hawajaokoka. Maana hapo mwanzo Mungu ndiye aliwaunganisha mwe kitu kimoja. Maana huyo mume wakati mtazidi kukaa naye atakuwa anaendelea tu kubadilika.
Kwa hivyo msikilizaji, tunakutia moyo. Unaweza kuwa mama umeokoka ama mzee umeokoka, lakini mwenzako haendangi kanisani, usimwache. Biblia inasema usiwache hiyo ndoa. Nataka nikaribishe dada wetu Ekilai akaweza kutuchangia kidogo kwa ajili ya hiyo mada. Karibu.
Mimi ninapochangia kuhusu hiyo mada, nasema hivi, ndoa yenyewe ni kitu ya heshima, na heshima kwa ndoa ni kitu ya maana. Kukuwa na heshima kwa ndoa ni kitu ya maana sana. Watu mnapokaa wawili, inafaa mkuwe na heshima, muheshimiane. Na niliposema hapo mwanzoni, inafaa kukuwe na siri yenyu ya ndoa, mlinde ndoa na siri. Hiyo pia ni kitu ya maana katika ndoa. Mnapokuwa kwa ndoa, lazima mjitunze. Mambo ya kuwa na mpango ya kando huwa inachangia ndoa kukuwa na vikwazo. Na unapolinda ndoa yako kwa siri, unapata mnaishi na amani, mnaishi na heshima, hakuna changamoto nyingi za ndoa. Ndoa inakuwa na amani. Unapokuwa na udanganyifu katika ndoa, ndio unapata hii mambo ya divorce imetokezea kwa sababu ya udanganyifu. Sasa kulinda ndoa ni kitu ya maana, kukuwa na siri kwa ndoa ni kitu ya maana. Mnakaa na amani katika ndoa yenu. Hata mnapokuwa na watoto wanaheshimu ndoa kwa sababu wanajua hii ndoa ni kitu ya maana. Hata nao wanapokuwa wakubwa wataheshimu ndoa kwa sababu waliona kutoka kwa wazazi wao. Hiyo tu ndio nitachangia nikisema hivyo.
Kwa hivyo msikilizaji, tunakushukuru. Unaweza kuwa labda umesema, Pastor, mimi ni kama nilitembea na bahati mbaya, sababu tulianza mzuri, tumefika wakati mambo imeharibika. Kwa hivyo tuko hapa kukutia moyo na tuko hapa ili ukaweze kusimama. Nataka nipatie dada wetu ako hapa, anaitwa Sharon, akaweze pia kuchangia. Kwa hiyo tunapoenda kumaliza, na ukiwa na swali tupigie kwa 07
29345333.
na Mungu ataweza kubariki. So nataka nikaribishe dada wetu akaweze kutueleza kwa ajili ya divorce. Ya Biblia nimezungumza wazi, Paulo alipoingia katika nchi ya Korintho akapata wanaume wengi ni walevi, akapata waume wengine wanawake wengine ni walevi, lakini akasisitiza akasema, wewe umeokoka na bwana yako ataokoka, usimuache. Unasemaje?
Ningependa kuwahimiza kuwa usimwache, msikuwe mnaachana, kwa kuwa pia Mungu amekataa divorce. Kama unaona mwenzako ako na shida, mnafaa mkae chini msuluhishe hiyo jambo, mtafute solution. Kama pengine ni kuomba, muombe pamoja. Kama pengine ni yani tu muombe tu na Mungu atawasuluhisha, atasuluhisha hiyo shida. Hayo tu.
Amen. Msikilizaji, tunakushukuru.
Hakuna kitu kizuri msikilizaji kama ndoa, sababu unapokuwa na mume at least ukirudi nyumbani una feel uko na mtu, na unapokuwa na mke unafurahia. Maana Biblia inasema mtu atawacha mama, atawacha baba na watakuwa kitu kimoja. Wacha tuone maisha ya Abrahamu na maisha ya Sarai. First Peter 3, ambayo tunamuona Sarai anajivunia kuwa na Abrahamu. Kwa hivyo ndoa ni kitu kizuri. Na walipojivunia kuwa na Abrahamu mpaka akamuita jina lingine. Mimi najua we mama kuna jina unaitanga mzee, ati Baba Kamau, Baba Johnny, Pastor Neli anasema Pastor Baba Mary, majina kama hayo. Kwa hivyo tunaona wewe ndoa yako ndio upate baraka. Sababu tumeona mwanzo Mungu tayari ameweka pamoja, mmepata watoto, malazi yenu ni safi. Sasa kitu imebaki sister yangu ama ndugu yangu ni nyinyi mpate baraka. Unaposoma kitabu cha First Peter 3 verse 6 utaona ya kwamba Sara alikuwa mwanamke kama wewe tu na Abrahamu alikuwa mwanaume kama mimi. First Peter chapter 3 verse 6. Lakini tunaona Sara anamheshimu sana mume wake. Ile upendo ilienda wapi Neli? Babu mara ya kwanza ilikuwa mtu akiwa na mzee anajivunia, nimepata mzee. Nafikiri tunapopendana tukiwa nyumbani mambo itakuwa ni mzuri. First Peter inasema nini? First Peter chapter 3 verse 6.
Tunasoma kwa uwezo wa Bwana. Kabla sijasoma 6 hapo mwanzo, wacha tunisome 3 kwanza. Imesema kadhalika nyinyi wake watini waume zenu, kusudi ikawa wako wasiamini neno, wavutwe kwa mwenendo wenu. So Biblia inasema kwamba mnapotii mume wako, anapoona mienendo zako ni mzuri na huyo mume wako ni mlevi, hakika atavutiwa na mwenendo wako, na utaona na kuambia siku ya leo tutaenda nawe kanisani.
Kanisani. Hata mahari atatoa.
Ndio. So wacha tusome sasa 6 inasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu,
Kama vile Sara alimtii mume wake
akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake, mfanyapo mema wala hamtatishwa kwa hofu yoyote.
akamwita Bwana, Kwa hivyo inamaanisha Pastor Nelly, mara mingi tunaomba, tunafanya fasting, lakini unapata ndoa iko na umaskini, watu wanalia wagonjwa. Inamaanisha hatujatii waume zetu na Bwana wajatii wake zetu.
Ndio. Biblia imetuambia lazima tutii. Kitu ya kwanza, usipotii hautamtii Mungu. So the best thing, afadhali utii kwanza mume mwenye unamuona ndiposa umtii Mungu.
Hautamtii Mungu.
Na usipotii Mungu, mume wako pia hutamtii Mungu.
Hautamtii Mungu.
That's why kuna shida ndani ya ndoa.
Kwa hivyo msikilizaji, usiende kung'ang'ana kwenda kwa mganga. Tu nataka mali. Siri iko na wewe. Huyo mtu ambaye Mungu amekupatia, mkishikana, muombe pamoja. Mwambie Mungu, hii ndoa watoto wetu tunalea namna gani? Mungu atakubariki. Abrahamu alikuwa akiongea, Sara anarudi chini. Lakini siku hizi Pastor Alfred, tunaona wanaume wanawake wamekuwa vichwa. Unaweza sema namna gani? Sababu Biblia inasema kuna mahali si kama Pastor Nelly atapata, inasema mwanamume ndio kichwa naye mwanamke ndio shingo. Lakini siku hizi unapata wanawake wanasema hapana, mwanamume akuwe shingo naye mwanamke anakuwa, unasemaje?
Kichwa. Mimi ningependa kuchangia hivi msikilizaji, ya kwamba unapoona ya kwamba Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumba mwanaume akiwa kama kiongozi, na alipomuumba akiwa kama kiongozi, na mke ambaye ni shingo akiwa ni msaidizi wake. Lakini wakati unaona ya kwamba kuna mwanamke na mwanaume anaongea na yeye anapanda juu, ni kumaanisha ya kwamba anageuza yale maandiko ya Mungu, anaweka yake mbele. Sasa mimi ningekuhimiza wewe mwanamke ambaye uliumbwa na Mungu, Mungu akakuweka pale kama msaidizi, kuwa pale kama msaidizi, wacha kutamani kukuwa mwanaume. Wewe huwezi, kwa sababu Mungu ule mwanaume hata akiwa ni mvivu, huyo ni Mungu aliweka pale aweze kuwa kichwa. Na huenda ikawa wewe ndio unafanya yeye anakuwa ni mvivu.
Wewe mwenyewe ndio nahimiza ya kwamba siku ya leo unaponisikiliza uweze kuiga tabia nzuri. Wewe ndio unaweza kufuta mwanaume wako hakuje kanisani. Licha wewe mwenyewe unapomuona yule mwanamume anaenda kwa ulevi, na wewe mwenyewe pia umsaidii, unaona ya kwamba unaanza kumtukana, unamkejeli, unafanya nini? Hakuna wakati ambapo atafuatana na wewe. Ni kumaanisha ya kwamba umechukua nafasi ya mwanaume wako ukaivaa wewe, ukataka kuwa kichwa. Mimi ninakuhimiza, ndoa ni Mungu alianzisha, na alipoianzisha alikuwa na mipango. Mwanamume alipewa nafasi yake, we mwanamke ukapewa nafasi yako. Kwa nini uchukue nafasi ya mwanamke ya mwanaume ukaifaa, na we mwanaume ukachukua nafasi ya mwanamke pia na we ukanyenyekea? Ninasema ya kwamba wewe kama kichwa uweze kuwa kichwa na usiwe tena chini. Unapoona mwanamke anainuka, mkanye kwa njia nzuri, tena njia ya upole. Msigombane na msipigane, kwa sababu tunaambiwa unapopigana pia unaonesha ya kwamba unaleta picha mbaya mbele za Mungu. Mungu anataka ndoa iweze kuwa imesimama, na iwezi kusimama kupitia kwa vita, iwezi kusimama kupitia kwa mangumi, haiwezi kusimama kupitia kwa mateke. Uweze kulinda ndoa yako, ndiposa Mungu haweze kuingilia kati. Anapoona umelinda ile ndoa, hata kama mume alikuwa ni mlevi, unaona yule mwanamume ni mlevi amekuja, hapana kumkejeli, hapana kumtukana. Wewe vumilia yule mume, na kama amekuja na kenye amekuja nacho, chukua, pika, tengeneza, muoshe vizuri. Huyo ni mume wako ambaye Mungu alikupea, ili ndoa yenu iendelee kupata mapato.
Wacha niwawekee Biblia juu ya kichwa ni nani.
Kichwa ambayo tulikuwa tunaisubiri.
Mjue,
Kitabu gani?
lakini na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11
Wakorintho wa kwanza, msikilizaji, 11
kuanzia 3 hapo.
kuanzia 3 kuendelea.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Mungu. Kwa hivyo wasikilizaji, ukiwa nyumbani, hiyo ni mpangilio ya Bwana ya kwamba Mungu alimuumba mwanaume, ndio maana tulianza kusoma Mwanzo 1:27, na baadaye akaweza kumuumba mwanamke. Kwa hivyo haimaanishi wewe ambaye umeumbwa mara ya pili wewe ni mjinga, hapana. Lakini Bible inasema if you submit, kwa sababu Biblia inasema mwanamke afanye nini? Asubmit. Kusubmit inamaanisha submissive. So unapofanya hivyo ndoa yako Mungu ataibariki. Kwa hivyo tunashukuru sana Pastor Nelly na Pastor Alfred. Nataka pia tusikize kwa ajili dada wetu, naona ako tayari. Abdullah amesikia ati mimi siwezi kuwa mga, siwezi kuwa shingo. Tuone anaweza tuambie nini tunapokuwa nyumbani. Unaweza kubali kuwa shingo ama ni kichwa wewe?
Mimi ni lazima nienende kulingana na neno linavyosema. Sasa msikilizaji, enenda kulingana na neno limesema ya kwamba mwanaume ni kichwa na wewe ni shingo. Kubali kulingana na Biblia, kwa sababu ni Biblia iliyoandika ndio imesema ya kwamba wewe ni shingo mwanamke na mume ni kichwa. Sasa enenda kulingana na Biblia, usienende kulingana na venye wewe mwenyewe unajiwazia.
Mungu akubariki. Kwa hivyo tunajaribu tu kusaidiana kwa sababu tulikuwa naona familia zamani Mungu alimbariki Abrahamu mpaka akaitwa baba wa taifa. Tunaona pia Mungu akambariki Isaka, Pastor Alfred, kwa sababu ulikuwa unaona wake zao walikuwa ni watu wakaribisha wageni, watu wakaribisha kunyenyekea. Tukaona pia Yakobo Mungu akambariki. Lakini mali imake ilipotelea ndio sijui ni wapi. Kama tunaweza rudi tu kwa injili ya ukweli, hizi ndoa zetu zinaweza inuliwa. Sababu mara mingi tumeona tuko na udanganyifu katika ndoa. Mwanaume analala na pesa kwa inawe, asiye mwaminifu. Saa zingine mwanamke sio mwaminifu. Hii yote iko katika Biblia, tukiwa na nafasi tutaelezana. Lakini kwanza tuache tuone kazi ya mama. Kitabu cha Tito 2 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Kazi ya mama. Mungu anapenda sana wamama, na ndio maana nataka ndoa yako isimame. Inasema nini, Pastor?
Tito 2 kuanzia 4.
Tito 2 kuanzia 4 inasema nini?
Ili watieni wanawake vijana akili, watieni wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao,
Kwa hivyo Biblia inasema wewe ambaye umeingia katika ndoa na labda huna experience. Unajua kuna watu waliingia Pastor Neil kwa ndoa tu, anasema tu naenda kuoleka na ajui nini iko huko ndani. Kwa hivyo Bwana Timotheo anasema, anawahimiza sana wapende waume zao.
na kuwa wenye kiasi, kuwa wasafi,
Kwa hivyo katika ndoa, mama ukiwa nyumbani, sio mimi pastor nazungumza, kuwa msafi, penda mume wako.
kufanya kazi nyumbani,
Fanya kazi, usifike wakati bwana amefika wewe unasema haya basi kama umefika wewe enda uoshe vyombo.
na tena kuwa wema,
Basi mkuwe wema.
kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Mtii waume zenu ili neno la Bwana lisitukane. Unasemaje pastor kwa ajili ya hilo neno?
Hili neno linanifunza vizuri kwamba lazima tutii waume zetu, na pia linatufunza kwamba tukuwe na kiasi cha kukaa na waume zetu,
Kiasi, kwa jingine maarifa.
maarifa, na pia tukuwe wasafi, tusikuwe wachafu. Nyumba inapokuwa chafu ama malazi chafu, hiyo inafanyanga mume anatoka nje. Lakini ukiwa mwanamke msafi, bwana wako anafurahia kuwa nyumbani mwake.
Kwa hivyo hii kitabu ni sawa na Waebrania, sababu Waebrania kimesema tutunze ndoa na malazi iwe safi.
Ndiyo.
Unasemaje Sara?
Mimi nikichangia hapo naweza sema haswa wamama wasichana, usafi, usafi. Usione mume wako anatoka kule viatu ziko na vumbi, unamwambia usiingie hapa, chukua hiyo brush, brush hiyo vumbi. Hiyo sio heshima. Tumeongeleshwa kulingana na heshima na vile tunafaa tutunze mume wetu. Ile nguo yake ya ndani chukua, fua. Niko sure wamama wengi hawafuangi hizo nguo.
Waefeso.
Anakwambia tumekuwa kwa bafu, kwa nini hujajifulia? Hiyo sio ndoa. Nawahimiza tu wamama wadogo wadogo, wasichana wangu, tutii waume wetu, ndiposa tukapate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kama utatii mume wako, utatii nani? Na hata nyumbani kule mama yako alikuwa anatii baba yako, ndiposa akafika mahali hapo saa hii. Wewe pia higa hiyo mfano, ndiposa Mungu azidi kuongoza wewe pia ufikie mahali pale. Unapofanya hivyo, mtoto mdogo anaona hata baba sio kitu, kesho atatusi baba yake, ambapo ile msingi we mwenyewe umepanda. Utaanza kusema mtoto amerogwa, amelaniwa. Hiyo sio uchawi, ni mdomo yako mwenyewe ile unatamka maneno kwa baba ya watoto kama hayuko na anapoingia. Kwa hivyo nawahimiza tu, mzee akuwe mchafu, akuwe aje, huyo ndio chaguo lako, ulichagua na ukasema huyo ndio utaishi na yeye. Kwa hivyo nawasihi tu mzidi tu kuishi na hao wazee na muwaweke kuwa wasafi. Umeshaisikia mtu akikuja akisema naenda kwa Mary? Hapana. Huyo mzee unadharau, ndio wanasemanga tu tunaenda kwa John. Kwa hivyo heshima ni kitu ya maana sana. Ni hayo tu ndio naweza kuwahimiza kwa ndoa.
Mungu awabariki sana wasikilizaji. Tuko karibu kumaliza, wacha tupatie msichana pia changie kidogo kwa hiyo mada.
Ningependa kuchangia venye Shosha amesema ni ukweli. Sisi kama wewe ni mwanadada na uko mdogo, pengine hujakuwa na experience ya kuwa kwa ndoa, ningependa kusema tunafaa tuheshimu wanaume wetu kama tunao, na pia tunafaa tuwe wasafi, kwa maana usafi ndio kuna say inasema cleanliness is next to godliness. Kwa hivyo tunafaa tuwe wasafi. Wanaume wakiona tuko wasafi, sidhani kama wataenda nje kutafuta wake wengine ama kama watakuwa na mpango wa kando. Ni hayo tu.
Na kitu dada yangu ananikumbusha mpango ya kando. Iko kwa Biblia.
Mpango ya kando.
Mtu anasomea kitabu cha Proverbs 18, Proverbs 9:17. Iko kwa Biblia. Na ndio maana tuko hapa tufundishane.
Kabla tusome kitabu cha Waefeso alafu tumalize. Kwa hivyo ni vyema tusiwe na mpango ya kando kama vile sister wetu amesema. Unaposoma kitabu cha Mithali 9:17 inaongea wazi mpango ya kando. Inasema nini?
Nasoma Mithali 9:17 inasema, maji yaliyoibiwa ni matamu na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza.
Unasemaje, Pastor?
Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo Biblia imesema wazi, maana chakula ambacho kinafanywa kwa wizi ni kitamu sana, lakini yafaa tuangalie ati mkate ambao unakulwa
Kwa siri Mtamu sana.
kwa siri tena ni mtamu. So wapendwa, yafaa tukae na waume zetu wasije wakaondoke nje, maana wakienda nje watakapoonja huko nje wapate ni utamu huko, hawatarudi. So yafaa tukae tukijua kwamba tutii waume zetu, tukuwe wasafi, tukuwe wema, ndiposa wasije wakavutie kwenda nje.
Kwa hivyo namaanisha usipolea mume wako mzuri ama ulee mke wako mzuri, kuna mtu mahali ni msafi, amepamba.
Ndiyo. Yes. Yeah.
Kwa hivyo anapoenda anaanza kuwei.
Yes.
Sister Edicla inasemaje kwa ajili ya hii vitu zimekuwa hapa Kenya sana, mambo na mpango ya kando. Unaweza msemaje?
Mimi nikichangia mambo na mpango ya kando. Mpango ya kando vile tumehimizwa, mama inafaa tukue wasafi. Usafi kwa maisha ni kitu ya maana. Na ukipata uko msafi nyumbani, hutaona baba ameondoka ameanza kujipea shughuli zingine. Hiyo maneno na usafi, inafaa ukuwe msafi hata kwa maongezi yako, matamshi ile yenye inatoka kwa mdomo yako inafaa ikuwe safi. Hiyo matamshi yako ikiwa safi, baba atafurahia na utaona mbaba akitoka nje anaenda kuangalia hiyo mpango ya kando. Atakuwa karibu na mama kwa sababu ya maneno yako matamu na usafi wako pale nyumbani.
Kwa hivyo msikilizaji, Biblia imezungumza kila kitu, lakini Pastor Nelly, nirudi kwako. Maji iliyokunywa kwa siri ni madamu, lakini iko na madhara. Mstari wa 18. Mahali tumekuwa Waebrania 9.
Biblia inasema lakini hayo hamjui ya kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni.
Kwa hivyo mpango ya kando ni mzuri, lakini inaleta maafa.
Inaleta maafa.
Ndio unaona msikilizaji, kuna ukimwi, kuna magonjwa kama hayo wengine. Ulikuwa unasema?
So yafaa tutii, tusije tukaondoke nje. Ndio utafurahia kwenda nje. Biblia inasema mawazo ya mwanadamu, yani yale unawaza yani mazuri kwako ni kwa ajili yako tu, lakini Mungu hajakuandalia yale mawazo. So unapofanya hivyo bado tu ni dhambi kwa Mungu. So yafaa tujue kwamba tunapokaa katika familia, angalia familia yako, angalia mume wako. Kama anapenda ili jaribu ku make sure anapokuja apate mambo nyumbani yako sawa. Lakini anapokuja anapata wewe unaanza kumwekea mdomo, unamtusi, hakika huyo mzee ataenda nje. Lakini ukikuwa na amani, anapokuja na akitoka kazini anapata kila kitu kiko shwari, hakika huyo mzee kutoka mahali pale itakuwa ngumu. Lakini inapanga, mimi naona most of us ni wanawake ambao tunafanyanga, tunatuma wanaume wetu wanaenda nje sababu ya vile tunawatreat, hawatuwatreat katika njia ya Kristo. Na Bwana hapendi kuwa kusomewa every time, anapenda anapoingia akaribishwe vizuri. I hope ni hivyo.
Amen. Mungu akubariki Pastor kwa kuchangia. Tuko na ndugu yetu pia Solomon anaweza zungumza kwa ajili ya mpango ya kando. Na Biblia imesema mpango ya kando ni mzuri, lakini 18 inasema ufanye hivyo ukijua kwamba ni maafa. Wengi walifanya hivyo wako chini ya mchanga. Alafu tutamaliza na kitabu cha Waefeso.
Yes. Mimi nikizungumza upande wa mpango ya kando, naona mpango ya kando mara nyingi mimi hutokana na jinsi mmekaa pale kwa nyumba. Mwanamke asipo kutendea mwanaume yale ambayo inampasa mwanaume kutendewa, unapata mara mingi wanaume hawa wanaenda nje. Hata wanawake pia vile vile, mwanaume asipomtunza mwanamke wake jinsi inavyostahili, utapata mara tena mwanamke anatoka nje. Inachangia hii mambo sana kutoka toka nje. Lakini kama unaweza kaa pale kwa nyumba, Ujaribu kuweka akili pamoja kwa kila jambo, msaidiane kukaa pale kwa ndani ya nyumba. Hakika niko na hakika hakuna mtu ambaye ataenda nje kiurahisi, maana yake pale mmekaa kwa kuelewana na kila mtu anaheshimu mwenzake kulingana jinsi wanakaa pale. So mimi nataka kuambia msikilizaji, nyumba kitu ya kwanza ni jinsi unatunza mwenzako. Ndio jinsi mtakaa pale ndani. Ndani.
Mungu akubariki sana. So wapendwa, najaribu tu kuongea. Next time tutaweza kuzungumza, sababu mara mingi tumeona mtu anaoleka hapa, mwaka ingine anaoleka mahali ingine. Kwa sababu ya muda tutazungumza next time, tuone hiyo ndoa Mungu anaibariki. So wacha tuzungumze kitabu cha Waefeso 5 tunapomaliza. Waefeso 5 kuanzia mstari wa 21. Pastor Neda atatusomea, nafikiri itatukubariki ukiwa nyumbani na ndoa yako itakuwa mzuri. Ndoa ni kitu kizuri. Inasema nini? Waefeso 5. Yes. 21. Tuanzie 21. Waefeso 21, tukizungumza tukisonga.
Okay, tunasoma hali mnyenyekeane katika kichwa cha Kristo.
Kwa hivyo Biblia inazungumza wazi mstari wa 21 ya kwamba tufanye nini, Pastor Nelly?
Tunyenyekee.
Tunyenyekee. Unapokuwa katika ndoa, tunyenyekee. 22.
Inasema, enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mke.
Kwa hivyo wanawake, Biblia inasema watiini waume zenu. Kwa maana
Mume ni kichwa cha mke.
Mume ni kichwa cha Cha mke.
Cha mke. Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kama vile Kristo ni kichwa ya kanisa.
Naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa linativya Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Kwa hivyo unasemaje kwa ajili ya mama?
Wamama yafaa tuwatii waume zetu. Maana kila saa Biblia inasema tu ni wake wake. So yafaa tujue kwamba sisi ndio kiini. Wanajua kwamba sisi ndio wale wa kuongea. So lazima tuwatii waume zetu. Tukue watu wa kutii na tunyenyekee. Tuache kukua kichwa. Wake wengi wanamekuwa vichwa sababu unaweza pata mke anafanya kazi, mume hafanyi kazi. Sasa anasema yeye ndio kusema kwa nyumba. Wapendwa, sio hivyo. Heshimu mume wako kama hana kazi ama ako nayo. Huyo bado tu ni mume wako na ni bado ni kichwa cha nyumba.
Tumefamia sana wamama. Biblia pia inazungumza kwa ajili ya wanaume. Mstari wa 25.
25. Ili makusudi litakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo
Enyi waume nanyi muwapende wake zenu.
wake zenu kama Kristo naye alivyowapenda kanisa.
Mara mingi Pastor Nelly tumeona, unaona mama ananyenyekea naye bwana kwa sababu amesema yeye ni kichwa, anakuwa na kiburi. Unaweza sema namna gani kwa ajili ya mwanaume?
Huyo mwanaume kiini kwanza lafaa mwanamke akwe mwombezi. Anapoomba aombe huyo mume wake hiyo kiburi ikamuondoke. Maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wakati atakuwa naomba kila wakati, utapata huyo mume wake amenyenyekea.
Kwa hivyo wanaume wasiwe na kiburi.
Wasiwe na kiburi.
Wasitumie nafasi kusema ni vichwa. Sasa yeye anatumia tu pesa mbaya, mama akileta pesa anataka kumnyang'anya. Unajua mimi ndio kichwa. Nikitaka omena na acha nunue, imagine.
Hiyo sio Kristo.
Sio Kristo. Kwa hivyo mstari wa 28 inasema nini?
28 inasema vivyo hivyo imewapasa waume nao wapende wake zao.
Kwa hivyo wanaume nao wapende wake zao
kama miili yao wenyewe.
Kwa sababu mara mingi umeona mama anajikuja na kunyenyekea, lakini mwanaume anasema mimi ndio kichwa, naye ampendi mume wake. Kwa hivyo Biblia inasema nanyi wanaume mwafanye nini?
Wapende wake zao.
Kama kuwaita majina mazuri, sweetheart, honey, majina mazuri.
Yes.
Queen, majina kama hayo. Aha.
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote.
Kwa hivyo Biblia inasema mke, mwanamume atawacha mama na baba, mke pia hivyo hivyo, na watakuwa mwili Kwa hivyo penda mwili ya mke wako, naye mke penda mwili wa Nafikiri hiyo ndoa itakuwa mzuri.
mume wako.
So wasikilizaji, tunashukuru Mungu sana kwa sababu tumezungumza kwa ajili ya ndoa, na tunashukuru kwa muda yako kutusikiza. Unaweza uliza hii kanisa liko wapi? Kama unatoka Nairobi, enda pale Odeon, panda gari namba 25 mpaka mwisho. Unaposhuka Baba Ndogo, angalia mahali inaitwa Roy Motors. Roy Motors opposite ndio mahali tuko, lakini ukikosa unaweza tupigie kwa namba ya 07
2934533.
Tupigie kwa 0729
345333.
Na unapofanya hivyo Mungu atakubariki. Kwa hivyo nasema ni asante. Tuko hapa kwa ajili ya wewe na Mungu akubariki. So wacha nikaribishe Pastor Nelly akaweze kutuombea.
Bwana, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuheshimu. Tumekuwa katika kikao hiki kuhusu ndoa, ambapo Mungu wetu wewe ndio ulikuwa mwanzilishi wa ndoa katika shamba la Edeni. Jehova, tunalitia jina lako, tunakuabudu, tunakuheshimu. Tunaweka wasikilizaji ambao wametusikiza mikononi mwako Jehova, ukazidi kuwapatia akili na maarifa ya kusikia na kutii ndoa zao Bwana. Kikubwa umesema tukakuwe wanyenyekevu ndani ya ndoa zetu. Baba yetu, tunasema asante kwa neno lako, asante kwa wale ambao wametusikiza. Kila mmoja naweka mikononi mwao Bwana. Wasikizaji wote wapate kubarikiwa na kutakasika. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Mungu akubariki na Mungu akaweze kui.